Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad jaat rusul rabbina bilhaq wa nudu an tilkumul jannah أورثتموها بما كنتم تعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, ikiwa tunaendelea kukumbushana almas'alatu kabira, majambo mazima mazito na makubwa, alamu ljinni wa shaitan, nayo ikiwa tunagusia kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa uchache wa fahamu tuliokuwa nayo ulimwengu wa mashaitani wa kijini ala dawi alkitabi wa sunna. Na masala haya tunazungumzia kwa dalili za Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili ndugu zangu sote kwa jumla tuwe katika ufahamu mchache juu ya masala hayo yatakapotusibu ama kuwasibu jamaa zetu au majirani zetu, tuwe na ufahamu nasi tufanze nini wakati majanga hayo tumekuwa nayo, kwa sababu ni masaili, ni mambo ambayo kila wakati yanatukuta sisi. Ndugu yangu akinipa ujumbe mchache, rafiki yake anampigia simu, anaambia bwana, njoo hapa ploti, kuna nini hapa? Kuna ndugu yetu bwana, hali yake si nzuri, kapagawa, yeye kashaenda katoroka kwa sababu ile hali ngumu, ameenda akaona hapa si mchezo. Ameambiwa nini? Sheikh, umekuja lakini nitoke kwa mgonjwa niingie kwako, wasemaje? Niondoke na huyu mgonjwa ama niingie kwako sasa kuna wewe? Ustadhi toka mbio ndani ya nyumba kapotea. Sasa majambo kama haya yanatokea, unafika pahali family mzima wote wako nje, kafungiwa mtu ndani ya nyumba, kila mmoja anaogopa. Lakini endapo utakuwa na ufahamu, hata mtu akaunguruma kama simba aliyepigwa au simba aliyefanywa kitu, wallahi Muislamu hataogopa, kwa sababu atakuwa anayafahamu maneno ya Ibn Mas'ud, maneno ya Ibn Abbas aliposema innahum yahabunakum kama tahabunahum, hawa mashaitani wa kijini wanakuogopeni nyinyi Waislamu kama vile nyie mnavyowaogopa. Kwa hiyo hata akaunguruma vipi wewe, hata akatoa ulimi kama mfano wa kiganja nje, hata akasema hapa katika damu za mtu, ule moyo utatulizana, kwa sababu unayo mafunzo uliyosikia kupitia wema waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza ndani ya Qur'an, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim. Na endapo shaitani atakuzuga, Tiza kwa namna yote. Allah anasema cha kwanza, taka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukishataka ulinzi kwa Allah, moyo wako utulizane kwamba ulinzi upo, usiwe na shaka. Akwambia natoka naingia kwako, mwambie tayari, bismillah, ingia, na hakuna pale ataingia. Lakini sasa labda una mashaka, mimi madhambi yote nilionayo jamani, labda unaangalia mimi nina jambo hili ninafanya juzi tu, sasa akimwambia ingie itakuwa balaa. Kwa hiyo matukio kama haya ni matukio yapo yanatokea kwenye nyumba za Waislamu. Kwa hiyo tunapofundishana alamul jini wa shaitani, tunahamasishana kwamba sio viumbe wa kusema hata kama maji ya kunywa, baba ainuke mbio akalete glasi ya maji, haifai. Huyo hatulizani mpaka apate marashi, watu waende mbio dukani waje na marashi amwagiwe kwenye kichwa, kisha apewe chupa anywe, haifai. Tufanye nini? Tunaangalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu huwa samiul alim. Aya hii inatufahamisha ya kwamba endapo sheitani wa kijini atakuja kutuzuga ndani ya maisha yetu, atakuja kutubabaisha kwenye mambo yetu, Allah anasema takeni ulinzi kwa Allah, kwa sababu huyu haogopi talasimu, huyu haogopi lile hazma ulioandikiwa ukapewa, haogopi chengine, anamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema falamma taraat fi'atani naqasa ala aqibai qala inni bari'un. Kwa hivyo Ibilisi alipoona sasa vikundi viwili vimekutana hivi, kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume na vile vile kundi la mushrikun, na Mwenyezi Mungu akaleta madadi ya malaika. Ibilisi akawaambia jamaa zake washirikina, mimi niko mbali na nyinyi, inni ara ma la tarauna, mimi ninayaona msioyaona. Hapa sasa kumeharibika, malaika wamekuja. Sasa wewe unapotaka ulinzi kwa Allah, Mwenyezi Mungu anakuletea ulinzi wa malaika. Unaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anakuletea ulinzi wa malaika, na usiwe na hofu. Kwa watukufu Islam, tukazungumzia kupatikaniwa kwa mashaitani wa kijini biadillati alqur'aniyya, na tukatoa dalili za Qur'ani, wa adillati min sunna, na tukatoa dalili katika hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kuwepo kwa mashaitani wa kijini. Kwa hiyo Muislamu wa zama hizi akisema kwamba I can't believe, siwezi mimi masala haya siamini amini, hizi ni believers tu, kwa sababu eti labda amesoma soma form 1, form 2, form 3, kaenda university, anakuja anazipinga dalili za Qur'an kupatikaniwa kwa mashaitani wa kijini. Sisi tunamwambia hiyo ni propaganda na ni uongo. Uwepo wa jini ni dalili ya Qur'an inasema hayo na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tukaweka azma ya kwamba siku hii ya leo tunakuja kuzungumzia adamu ru'yati aljin laisa dalilan ala adami wujudiha, kutokuwaona majini au kutokuwaona mashaitani wa kijini siyo dalili ya kwamba viumbe hawa hawapo. Lima, kwa nini? Fakam min shay'in, Sheikh Wahid bin Abdussalam anasema ni vitu vingapi sisi wanadamu la narahu, hatuvioni kwa macho yetu haya. Vitu vingapi? Viko vingi ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho haya. Wa huwa mawjudun, lakini vitu hivyo vipo. Haimaanishi kwamba madamu hatuvioni basi havipo. Sasa vipo vitu vingi ambavyo si hatuwezi kuviona, lakini wa maa Lakini pamoja kwamba oksijeni ipo ama hewa ipo, la nara, hatuwezi kuiona kwa macho haya. Unavuta pumzi, zile pumzi zinavyoingia kwenye mapito haya mawili ya pua, tunaziona? Hatuzioni. Vile vile tuko na hewa chafu inayotoka ndani, tukitoa nje, tunapoitoa tunaiona? Hatuioni. Tunavuta pumzi safi, kisha tunatoa pumzi mbaya, lakini zote hizi hatuzioni. Ile kwamba hatuioni pumzi ama hatuioni hewa si dalili kwamba hewa haipo. Thumma bal inna ruha, na vile vile hata roho, roho ambayo hiyo kiwamo hayatina, ndicho kifaa kinachosimamia uzima wetu. Kule kubakia duniani ni kwa sababu roho bado Allah subhanahu wa ta'ala hajaitumia malaika kuja kuitoa, iko ndani ya nini? Ya mwili. Kwa hiyo roho hii kila mmoja anaifahamu kwamba ipo ndani ya kiwiliwili, lakini la naraha, hatuioni hiyo roho, hatuioni. Maadamu hatuioni, wala naarifu kaifiyatiha, wala hatuijui iko umbo gani. Hatuwezi sema roho ni kama hii ngumi, wala hatuwezi sema roho ni kama mfano wa gololi, ama tuseme roho ni kama mfano wa biringanya. La, hatuijui hata mfano wake. Watu wanasema roho, shekhe, roho inakaa vipi? Kama kofia? Ha? Kwa hiyo hatujaiona na hatuioni na hatuwezi kuiona. Wama dhalika, pamoja na hilo, kula wahid yu'min, kila mmoja wetu anakubali, anaamini uwepo wa nini? Wa kifaa hiki roho ambacho kakitengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Waraghima dhalika nu'min biwujudiha, na kwa yote haya tunaamini kuwepo kwa roho. Amekata roho. Nani amekata roho? Yule aliyokufa, si ndio? Kwa maadamu amekata roho, roho ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayasalunaka 'anil ruh. Muhammad, hawa jamaa makafiri wamekuja kuuliza roho, wamekuja wanataka kujua roho ni nini. Qul ruhu min amri rabbi, waambie roho ni amri ya Mola wangu. Roho wafahamishe kwamba hii hata mie sijui, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna atakayesema roho inakaa kama ngumi, ama roho inafanana na jicho, ama roho inakaa hivi. La, Mwenyezi Mungu anasema arruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika amri yangu, ni miongoni mwa amri zangu. Kwa hiyo anayefahamu roho ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi wanadamu tunaamini, tunakubali kuwepo kwa nini? Kwa roho. Kwa hiyo ikiwa tunakubali roho kwamba ipo na hatuioni, hata majini tukubali kwamba wapo, hata kama tufanye nini, hatuwaoni. Wadhalika, na jambo hili la kukubali uwepo majini ni katika imani ya kuamini ulimwengu wa ghaibu. Al-imanu bil ghaib yatadhammanu al-imanu bil jinn, kuamini ulimwengu wa ghaib ama kuamini imani ya ghaib, majini nao wanaingia kwenye mkusanyiko wa vitu vya ghaib kama vile janna, kama vile annar, kama vile hurul ain, kama vile masala ya kesho akhira. Yote haya ni masala ya nini? Ya ghaib. Walakin almu'mina, lakini muumini wa kweli anakubali ndani ya moyo wake uwepo wa janna, ya kwamba pepo ipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aaddaha, ameiandaa liibadihi almu'minin, kwa ajili ya waja wake Waumini, minal ins wal jinn, katika wanadamu na nini na majini. Je, majini wataingia janna? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia hurul ain, akiitoa dalili hii, Al-Allama Salih Al-Uthaymeen anasema lam yatmithunna insun qablahum wala jan, hao wanawake wa peponi hurul ain hawajaguswa kabla, bimaana ni wanawake mabikira wasafi, hakuna aliyewagusa katika wanadamu wala majini. Na wanawake hawa hawapo sehemu nyingine, wako wapi? Peponi. Kwa aya hii tunakubali kwamba majini wema wanaenda janna na Waislamu wema wanaenda wapi? Janna. Kwa mwanadamu akifanya mema juu ya imani ya la ilaha illallah, makazi yake ni janna, na jini akitamka la ilaha illallah akitenda wema, makazi yake ni janna. Kwa dalili hii ya aya, watukufu Islam, adami ru'yati aljinni, kutokuwaona mashaitani au majini kwa jumla, laisa dalilan ala adami wujudiha, si dalili muafaka ya kwamba viumbe hawa hawapo. Wapo na wanayo maisha mustaqilun bidhatihi, wanayo maisha yao ya kivyao aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala. Walqasdu, na kusudio la Mwenyezi Mungu ya kuwaumba majini na binadamu, alibada, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kusudio. Kwa hiyo ikiwa kusudio ni kumwabudu Allah, hatakiwi yeyote kusema mimi nina wanyama wangu. Wanaposema nina wanyama wangu, anamaanisha mimi nina majini wangu. Hawa marohani ni wa kwetu hawa. Leo kuna marohani wa ukoo. Swali hili katika imani ya Kiislamu hakuna. Leo mtu anasema nasubiani wangu. Sala hili kwenye imani ya Uislamu hakuna, kwa sababu wanatakiwa wao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kivyao, na sisi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kivyetu. Waje msikitini, wasikize durusi, wasikize Qur'ani, wasikize durusi za mafundisho ya sala, waende wakasali. Ikiadhiniwa sala wa attend prayer, sio wasema sasa mimi hapa namlinda huyu, mimi hapa ni kiti, na yeye anatafuta kiti chake huko kwa kiti, na sisi tunanunua viti vyetu ndani ya nyumba zetu tukae. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura Al-A'raf aya 27 mpaka 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunukulia maneno mazito, anaita walimwengu wote, ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, enyi kizazi cha Adam. Hapa Mwenyezi Mungu amekusanya Waislamu, amekusanya Wakristo, amekusanya Wayahudi, amekusanya ambao hawana dini wote. Enyi wanadamu, kuna nini? Mwenyezi Mungu anaita hapa, enyi wanadamu, la yaftinannakum shaitan, asije akawafitinisha shetani, asije akawakoroga shetani, asije akakutoeni kwenye barabara ya sawa huyu jamaa kabisa. Kama hapa napiga mfano, kama tashbih, kama nini? Kama akhraja abawaikuma min aljanna, kama alivyokuja kuwatoa wazazi wenu wawili Adam na Hawa kwenye bustani, naye huko asije kuwafanyia hili akadai kwamba hawa ni watu wangu na walinda, nikabidhiwa, mkakubali. Asikufanyieni hayo. Yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima, asije akakufanyieni kitendo kama alichowafanyia wazazi wenu Adam na Hawa. Aliwafanyia nini? Aliwadanganya.
Kuna nguo, wakaanza kuona nini uchi zao. Hapa tutakuja kupeleleza kwa undani insha Allahu taala. Kisha Allah anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, huyu Ibilisi na jamaa zake, huyu Ibilisi na wakwe zake, huyu Ibilisi na kizazi chake anakuoneni nyinyi, lakini nyinyi wanadamu hamwaoni. Kwa kuweni tahadhari, ikiwa adui wako humuoni, chukua tahadhari, haujui atakupigia wapi, haujui atakutelezesha wapi. Yeye anakuona wewe haumuoni, haujui yuko mbele kasema kusubiri, haujui yuko nyuma anafatafata, haujui kajiweka wapi. Allah anasema nyie anakuoneni huyu, lakini nyinyi hamuwezi kumuona. Inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun. Sasa fahamuni enyi wanadamu, siye tulijalia katika mpango mzima wa maisha, tuliweka programu gani? Hawa mashaitani wa kijini ni vipenzi na wasimamizi kwa watu wasiokuwa na imani. Kwa hiyo atakayedai katika nyie na ruhani wangu hana imani, na subiani wangu hana imani, na wanyama wangu, huyo hana imani ya Mungu. Kwa wanaosujudu wa kumsujudia Allah hawataki kusema na ruhani wangu, hawataki kusema na subiani wangu, bali wakikusibu pambana wakutoke. Na hapo kwenye kupambana usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta sababu za kisheria za kuweza kupambana na viumbe hao mpaka wakutoka kwenye maisha yako, mpaka watoke kwenye jamaa yako, mpaka wamwachilie mwanao, mpaka wamwachilie mke wako, abakie kwenye maisha yake ya amani ya la ilaha illa Allah. Kisha Allah anasema wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Na wakifanya machafu hawa wanadamu washirikina hawa, wakifanya machafu husema Mwenyezi Mungu alituamrisha, Mungu alisema jilinde na mimi nakulinda. Subhanallah, itafute hii aya hii utaipata wapi Qur'an nzima? Jilinde na mimi nakulinda, Mungu alisema. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Mwenyezi Mungu mtume waambie, Mwenyezi Mungu haamrishi machafu. Allah haji na oda za kuamrisha wanadamu na Waislamu wafanye maovu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, mbona mnasema majambo ambayo kwa Mwenyezi Mungu nyinyi hamyafahamu? Mbona mnazungumza majambo ya uzushi kwamba Allah kasema jilinde na mimi nakulinda? Uongo mtupu. Hakuna shida kwamba sasa maadamu kuna hili lazima tukatafute jambo la kujilinda, bali alitufundisha mtume wetu adhkaru sabahi wal masa, watu Waislamu wahifadhi tajo za asubuhi na jioni kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasome dua za kutoka ndani ya nyumba na kuingia ndani ya nyumba kutaka hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasome dua za kuvaa nguo na kuvua nguo kwa ajili ya hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasome dua ya kuingia chooni na kutoka chooni ili kupata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wasome dua za wakati wa tendo zima la ndoa ili wapate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maisha ya Muislamu. Kwa hiyo ikiwa maisha ni kama hayo, Waislamu watakiwa wawe makini mno juu ya viumbe hawa ili wazilinde imani zao na matendo yao wakayakute mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, kwa hii kalima fupi kwa leo insha Allahu taala tubakie hapa ya kwamba kutokuwa na majini sio dalili ya kwamba hawapo, bali wapo na waumini na Waislamu watakao wakubali uwepo majini, kama vile tunavyokuwa vitu vingine vipo lakini hatuvioni, kama mfano wa hewa, kama mfano wa malaika, kama mfano wa janna, kama mfano wa nar. Vyote hivi vinavyozungumziwa, lakini Kifaa hicho, uhai umekwisha, tunakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo mengi machache, Allah tubariki, Allah tupe afya na tuongoze zaidi katika njia iliyonyooka, na tubakishe kwenye imani yetu ya la ilaha illallah, na iwe ni mwisho wa kalima yetu hii tukiondoka duniani hapa, na ibada zetu Mwenyezi Mungu atusaidishie tusimshirikishe yeye, ili tukazikute mbele yake na zikiwa ni ibada zenye manufaa na sisi tukiwa nasi tuko radhi na Mola wetu,